Mayasini Mruma ni afisa masoko katika mradi wa Hamidu City Park. Mradi wa Hamidu City Park unapatikana katika wilaya ya Kigamboni, Kibada, Mikwambe. Mradi wetu ni kilomita 16 kutoka feri mpaka mradi wetu ulipo ambapo ni Mikwambe, na vile vile kutoka katika daraja la Mwalimu Nyerere ni kilomita 12. Kupitia katika njia ya Mbagala via Kilwa Road ni kilomita 26. NMB imetoa zaidi ya bilioni 50 kwa Watanzania kwa ajili ya kuwadhamini katika ununuzi wa nyumba. Ewe Mtanzania, karibu katika mradi wa Hamidu City Park uweze kufaidika na NMB katika kujipatia nyumba yako bora na ya kisasa. Nyumba zetu zina huduma zote za kijamii. Katika mradi wetu utakutana na huduma za shopping mall, utakutana na huduma ya ulinzi, utakutana na shule, utakutana na viwanja tofauti tofauti vya michezo. Karibu sana katika mji wetu wa Hamidu City Park uweze kunufaika na NMB Bank. Kumbuka, Hamidu City Park hatuuzi nyumba peke yake, bali tunauza lifestyle.
Ni siku ambayo tunaweza kuwakutanisha wateja wetu na wadau mbalimbali ili waweze kupata huduma zetu mahususi ikiwepo mikopo ya nyumba. Pamoja na utoaji wa huduma zetu, NMB imekuwa ikiboresha huduma zake, lakini ikijali zaidi mteja wake ili kumfikia mlaji na kumfanya aweze kuishi kwa amani. Leo hii tumetengeneza siku maalum ambayo itakuwa ni leo na kesho katika maonyesho maalum ya nyumba kwa kukutanisha wadau ambao ni wajenzi mbalimbali wa nyumba katika maeneo mbalimbali ya nchi na Zanzibar, pia kuwakutanisha na wateja mbalimbali wenye mahitaji. Mwaka jana tulifanya maboresho makubwa sana ya huduma zetu za utoaji wa mikopo ya nyumba. Moja ya maboresho hayo ni kuangalia mahitaji ya wateja wetu ambao hayo hayo yalikuwa ni mawazo yao mazuri ya kuboresha huduma zetu. Katika maboresho ambayo tuliyafanya ni kuwafanya wateja wetu waweze kujenga nyumba zao au waweze kununua nyumba zao, lakini vile vile maboresho mengine ni kuwawezesha wateja wetu kuwarudishia fedha mbalimbali waliozitumia kwa kuhangaika katika ujenzi wa nyumba zao. Kwa hiyo tuna aina mbalimbali tatu, lakini maboresho hayo tukahakikisha mikopo hiyo inakuwa miepesi, rahisi na upatikanaji wake ni katika matawi yetu yote nchi nzima. Lakini vile vile tumewawezesha wafanyakazi wetu kuweza kuwafikia wateja, kuwasikiliza na kuwashauri ili waweze katika mikopo hiyo mitatu, mikopo ipi ni mizuri kwao. Sasa leo hii tumeona ni bora tuwakutanishe wanunuzi wa nyumba, wajenzi wa nyumba na vifaa mbalimbali, uangalie na kutafakari kipi ni kizuri, lakini vile vile na kujua vinapatikana wapi. Pamoja na hayo, ni nini NMB itafanya kusaidia kupata nyumba hizo. Kwa hiyo leo hii wateja wetu wameweza kutembea vibanda hivi vilivyoko hapa kwa leo na kesho, ambako wataweza kujionea nyumba ambazo aidha zimeshajengwa zinauzwa, na vile vile kupata wadau wajenzi wa nyumba ili waweze kuwasaidia kujenga nyumba hizo hata maeneo yao. Lakini vile vile wateja wetu watapata fursa ya kujua mikopo yetu ilivyo mirahisi na mepesi, yenye bei nafuu, yenye gharama nafuu kuliko mikopo mingine sokoni. Ukiangalia mikopo yetu tunaitoa kwa muda usiopungua miaka 15. Na hii ni muda mzuri sana, lakini mteja bado ana fursa ya kusema alipe kwa muda gani katika kipindi hicho. Lakini mikopo yetu vile vile inatolewa kwa riba nafuu sana. Hiyo riba nafuu unaposema ni asilimia 17. Inamwezesha mteja kupata nyumba rahisi au nyumba ambayo anategemea kuipata katika maisha yake kwa kutokana na wajenzi walioko hapa leo. Hili tukio la leo ni muhimu kwetu, lakini matarajio yetu kwamba tukio hili litakwenda hadi nchi nzima ili kuhakikisha tunawafikia Watanzania wengi popote pale walipo. Na tuna imani katika ujenzi wa nyumba kuna nyumba za bei nafuu, nyumba za kati na nyumba za gharama. Kwa hiyo mahitaji hayo yanatofautiana, na ndio maana tunafanya maonyesho kama haya. Maonyesho haya yatamsaidia mteja kuuliza maswali mbalimbali, lakini atapata fursa ya kukutana na wataalamu wetu walio kwenye vibanda hivi ili wampe mawazo mazuri ni mikopo ipi achukue na kwa muda gani. Kwa hiyo waandishi wa habari, tunategemea kwamba Watanzania wengi ambao aidha wako hapa au hawapo hapa wamesikiliza na kuona maonyesho haya, wachangamkie fursa hizi. Hizi fursa zitawafanya uweze kuwa na nyumba unayoimiliki mwenyewe, na hiyo ndo mahitaji ya Watanzania wengi ambao wangependa kuishi kwenye nyumba zao. Na benki ya NMB imechukua fursa hii kama mwanzo, na ni tukio la mwanzo nchini kufanyika, na tumekuwa tukifanya hivi kutokana na ushauri mzuri Tunaopata kutokana kwa wateja wetu, maana tunawezesha mahitaji, watoaji wa mahitaji hayo, lakini tunawapa fursa ya kifedha ili waweze kupata nyumba hiyo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wateja wetu hizi siku mbili watazitumia vizuri kwa kutembelea mabanda haya, kuangalia nyumba mbalimbali na kuona mahitaji yao mazuri yapi wanayataka. Kwa hiyo ni imani yetu na ni ombi letu kwa waandishi wa habari na Watanzania wengine, mjulishe mwenzio kwamba NMB sasa ni benki ya kimbilio kwa kuwezesha kuishi kwenye nyumba unayoipenda katika ndoto zako za maisha yako. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba itatoa fursa na wateja wetu watapata maoni. Ni ombi tu kwamba sasa unaweza kutembelea matawi yetu yote. Unachokiona hapa, wataalamu wetu wenye matawi wataweza kukupa mawazo sawa na walioko hapa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba Watanzania wengi sasa wataweza kujenga nyumba na kuishi kwenye nyumba za ndoto zao. Kwa haya machache, niwashukuru sana waandishi wa habari, nashukuru wateja.